Tunaanza na Chelsea na Man United ambazo timu hizo zote mbili zimewasiliana na mkufunzi wa Ipswich Town, namzungumzia Kieran McKenna, huku raia huyo wa Ireland Kaskazini akiwa tayari akiwa katika harakati za kuchukua nafasi ya Mauricio Pochettino ama Erik ten Hag. Kumbuka kwamba mcheza ama mkufunzi huyo amekuwa pakubwa sana, ameisaidia timu ya Ipswich Town kuweza kurejea katika ligi kuu nchini Uingereza. Kwa hiyo timu hiyo atakuwa na ridhi pakubwa sana. Ataangalia kama iwapo ataridhi Erik ten Hag ama itakuwa hali itakuwa namna gani ama Mauricio Pochettino. Maanake Chelsea pia wamewasiliana na timu hiyo kuhusiana na mkufunzi huyo. Kumbuka kwamba alikuwa baadhi ya wakufunzi wasaidizi wa timu ya Manchester United msimu wa mwaka 2018 hadi msimu wa mwaka 2022. Naam, na vile vile ni kwamba kiungo wakati wa timu ya Real Madrid ambaye vile vile anaitumikia timu ya taifa ya Croatia, mchezaji Toni Kroos ama timu ya Ujerumani, namzungumzia Toni Kroos, ametangaza wazi kwamba baada ya Euro za mwaka 2024 basi ataweza kustaafu. Kwa hiyo ni baadhi ya taarifa ambazo tutakuwa tunaziangazia kwa undani kabisa. Baadhi ya wachezaji ambao wameipamba soka kwa muda mrefu ametangaza kuweza kustaafu baada ya Euro za mwaka 2024. Tukisonga mbele kabisa, basi tuzungumzie Manchester United ambao bado wanavutiwa na mlinzi wa Everton Mwingereza Jarrad Branthwaite mwenye umri wa miaka 21, na The Toffees wanaweza kumnunua beki wakati wa Galatasaray na Colombia Davinson Sanchez mwenye umri wa miaka 27 kuziba nafasi yake. Baadhi ya wachezaji ambao wanamezewa pakubwa sana na timu ya Manchester United kuweza kujaza nafasi mbalimbali, ambapo timu hiyo imekuwa na mapengo mengi sana katika safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo wameona kwamba mlinzi Jarrad Branthwaite ambaye Everton wanasema kwamba kima cha dhamani euro milioni 80 kinatosha kumnunua beki huyo, huku Manchester United ikisema kwamba itaweza tu kutoa kima cha euro milioni 55 kuweza kumnunua mchezaji huyo. Tukisonga mbele basi tukwende kule Fly Emirates ama gani Emirates, ambapo Arsenal wanataka kumsajili mshambuliaji kabla ya ziara yao ya kujiandaa na msimu mpya, huku nyota wa Newcastle United na Uswidi Alexander Isak mwenye umri wa miaka 24 na mshambuliaji wa Ajax na Uholanzi Brian Brobbey wakiongoza orodha hiyo. Kumbuka kwamba Newcastle United watapunguza ama wanajiandaa kupunguza baadhi ya wachezaji ili kuweza kukidhi mahitaji ya kanuni za fedha ambazo zinawakodolea macho kutokana na ile malipo ya wachezaji, na vile vile na Alexander Isak ni baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaachiliwa na timu hiyo ya Newcastle United. Tukisonga mbele basi tuzungumzie meneja wa Burnley Vincent Kompany mwenye umri wa miaka 38 ni miongoni wa watu wanaopigia upato kuchukua nafasi ya Thomas Tuchel huko Bayern Munich. Kumbuka kwamba Bayern Munich wameweza kuwatafuta baadhi ya wakufunzi ambao tayari wamekataa kuweza kuitumikia klabu hiyo, lakini wameanza kumwangazia sasa Vincent Kompany ambaye ni mkufunzi wa timu ya Burnley ambaye tayari imeshushwa ngazi ya ligi kuu nchini Uingereza na huenda karidhi mikoba ya mkufunzi Thomas Tuchel kule Bayern Munich. Tukisonga mbele kabisa tuzungumzie timu ya Aston Villa ambao wanakaribia kufikia makubaliano ya kumnunua tena mchezaji wa Luton Town na kiungo wakati wa zamani wa Uingereza Ross Barkley kwa mkataba wa kudumu. Miaka minne baada ya mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 30 kujiunga kwa mkopo kwa timu hiyo kutokea timu ya Chelsea. Mwisho kabisa ni kwamba Chelsea itadai ada ya pauni milioni 25 kwa mlinzi wa Uingereza Trevor Chalobah mwenye umri wa miaka 24 ambaye anatarajiwa kuvutiwa na vilabu kadhaa ikiwemo timu ya Bayern Munich na vile vile timu ya Tottenham Hotspur na timu ya Nottingham Forest zimefutiwa pakubwa sana na timu hiyo ama zimefutiwa na mchezaji huyo.